Watu wa pwani ya Afrika Mashariki wana utaratibu wa matambiko. Kwa kawaida makabila mengi ya pwani hasa ya bara ya Hindi wana sehemu ya kutambikia. Wengine wana kijumba kidogo kilichojengwa vizuri huku kikiwa na mlango na wakati mwingine kina pazia, na mara nyingi pazia hilo huwa na rangi mbili tu, nyekundu au nyeusi. Maeneo mengine huwa wana eneo katika pango, mti mkubwa au chumba kilichopambwa vizuri katika makazi, yaani mbele yake iwe pango, chini ya mti au chumba kina kiti kizuri ambacho huwa kimepambwa vizuri, na hapo ikisikika sauti ya mtu anaongea na kusema neno moja baada ya lingine. Huyu anayesema maneno hayo huwa ni shetani ama zimwi lenye majibu ya shida za watu. Hapa kuna vitu viwili, shetani na kiti. Japokuwa shetani huwa haonekani, lakini kinaonekana kiti tu kilichopambwa vizuri. Waswahili hao ambao ni sehemu ya Pwani, Dar es Salaam, Tanga, Lindi, Mtwara na hata Mombasa, pia Mafia na Morogoro, huwa wana msemo huu, mnamnenepesha shetani wakati kiti anakonda. Mathalan ni mtu kenda kutambika, kupiga ramli au kueleza shida zake. Hapo kando ya kiti shetani huwa anatoa maagizo ya cha kufanya ili kumtatulia shida zake huyu aliye kando ya kiti hicho. Leta kuku mwekundu, leta beberu mweusi, leta jogoo mweupe, leta kuku mwekundu kishingo. Hayo ni maagizo yanatolewa na shetani ambaye haonekani, lakini sauti yake inasikika chini ya kiti hicho kilichopambwa vizuri. Hayo maagizo ya shetani yanatolewa na sauti inasikika katika kiti hicho. Anayeagizwa anatoka hapo na kwenda kufuata kila kitu ili aweze kukamilisha na shida zake ziweze kuisha. Hapo ndipo Waswahili wakaja na huu msemo, unamnenepesha shetani wakati kiti anakonda. Kwa nini Mwanakwetu anasimulia simulizi hii ya Waswahili siku ya leo? Msikilizaji wangu, ujumbe huu ni wa Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu yetu Gerson Msigwa, kwake yeye binafsi popote alipo.
Washangilie wachezaji wafanye vizuri, na Mheshimiwa Rais amenituma, anasema leo wapatie Yanga milioni zao 15, nimeshawapa. Mama hana mbambamba. Nimeshakabidhi milioni 15, lakini tukitoka hapo tunapokwenda kwenye robo fainali, goli moja shilingi milioni 10. Na mama hatani. Yanga wakipiga mtu magoli 10 watapata milioni 10 10 mara 10 inakuwa milioni ngapi? 100.
Hivi karibuni kuna mtumishi mmoja wa chuo cha maendeleo ya michezo Mali alifariki dunia kwa kifo cha maji. Maiti yake kupelekwa chumba cha maiti na iliharibika vibaya, huku wakati wa maziko yake iliibua hali mbaya ambayo haisimuliki. Katibu Mkuu Msigwa kama mwajiri hakutimiza wajibu wake vizuri. Jambo hilo limeleta simanzi si kwa waliokuwa hapo hapo tu, bali hata kwa Mwanakwetu. Inakuwaje Gerson Msigwa amebadilika kabisa na amekuwa na tabia hizo ambazo sio za kiungwana? Ungwana sio kwa walio hai tu, bali hata kwa mtumishi wako mfu. Jambo hilo limeleta simanzi zaidi kwa wanaolifuatilia kwa karibu, huku kiongozi huyu kila zinapochezwa mechi za Simba na Yanga, yeye binafsi akifunga safari na magari ya umma kwa mafuta ya umma kwenda kutazama mechi hizo. Kama hilo halitoshi, Katibu Mkuu Gerson Msigwa akionekana na mafurushi ya mabegi yaliyojaa pesa kwa furaha kabisa katika vyombo vya habari akitoa shilingi milioni 5 kwa kila goli fungwa katika mechi za michezo wa soka. Kweli ndugu yangu Gerson Msigwa, mfanyakazi wako mwili unaharibika, jamii haina pesa, watu wanabeba mwili, unachuruzika damu na maji. Hata kama si mtumishi wako, hata kama ni Mtanzania na hata binadamu yoyote yule, machoni kwa binadamu mwingine hilo halikubaliki. Wewe una furaha ya magoli ya mchezo wa soka?
Kuna milioni 10 kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi ndio mjumbe nimetumwa kuzileta. Mheshimiwa Rais amefurahishwa sana na matokeo ya leo, anawapongeza sana Simba na akaniambia nilete shilingi milioni 10 kwa magoli mawili ya Simba yaliyopatikana leo. This is Simba. This is Simba.
Unashindwa hata kutuma gari la wizara kuubeba mwili wa marehemu kuupeleka kwao, ambayo hiyo ni haki yake ya msingi. Wizara ya Utamaduni ina magari mengi, Land and Cruiser pamoja na mabasi kadhaa yapo wizarani, yanafanya nini? Kwetu anasema nini siku ya leo? Gerson Msigwa kama mtendaji mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo anatakiwa kujitathmini. Hauwezi kuwaacha watoto wako wanataabika, wewe unalipa magoli. Kama mwili umeharibika, watu wanashika pua, hilo kweli linakubalika? Wewe ni kiongozi wa serikali, kiongozi wa watu, kiongozi wa umma. Wewe sio kiongozi wa magoli. Hapo ndiyo yale yale ya kisa hiki cha kumnenepesha shetani wakati kiti anakonda kimekuja kusimuliwa na muungwana Mwanakwetu siku ya leo. Yule anajidai kuwa yupo jirani na Rais Samia Suluhu Hassan. Haya watu wanaongea msibani, Mwanakwetu ameyasikia kwa masikio yake, wanaongea hadharani. Ukaribu wa mtu hautusaidii kitu. Katibu mkuu wa wizara atimize wajibu wake kama standing order inavyoelekeza mtumishi akifariki akiwa mtumishi wa umma. Kwetu hana hakika kama nia ya rais ya kulipa hayo magoli milioni 5 ni kuwataabisha watumishi wa taasisi za wizara hii. Kama kweli nia ya rais niyo, jambo hilo Mwanakwetu anamshtakia Mungu.
Kilio la mgambo limelia kote nchini kwa wote, yani mijini na vijijini. Tanzania imegubikwa na wimbi la umasikini.
Jukumu la kila mmoja kuchangia, tufanye nini?
Serikali imejitahidi kuweza kutilia mkazo, na ndio maana inasisitiza lazima kuchangia mawazo.
Tambua mawazo yako ni nguzo ya maendeleo. Piga vita umasikini kwa faida ya kesho na leo.
Kazi ya kujikwamua ni jukumu letu wenyewe, yani tupige vita umaskini, mimi na wewe.
Sinafahamika, serikali ni kwa ajili ya wananchi na sisi ndiyo wananchi, lazima tuijenge nchi.
Ni jukumu letu wananchi wote, wewe na mimi,
Na maoni yetu yawezayo kupunguza umaskini Hivyo yatupasa kuwa makini ni jinsi gani tutaweza kuongeza kipato nchini.
kwa taifa letu. Ni jukumu letu wananchi wote, wewe na mimi,
Na maoni yetu yawezayo kupunguza umaskini Hivyo yatupasa kuwa makini ni jinsi gani tutaweza kuongeza kipato nchini.
kwa taifa letu.
Wangapi wanashindwa shule kwa vile wanakosa karo, ama hata wakiumwa uwezo wa matibabu kero. Kina mama anapopata maji kilomita kadhaa, mavuno yanapopungua kwa vile hakuna mbolea.
Ni machache kati ya mengi, kero zinahitaji maoni, serikali inahitaji kuambiwa ifanyaje. Mnadhani
Kwa miaka kadhaa iliyopita juhudi zimefanyika, unahitaji useme uonavyo nini kimebadilika.
Nini kinakukera furahi jinsi unavyoishi na nini kiongeza kunako mkakati hakitoshi.
Hupendi kuishi uishivyo.
Unataka ibadilike Unataka iweje?
Kivipi? Ili umaskini uondoke.
Maoni yako yapelekwe kwa tume.
Mwanakwetu anamwambia Gerson Msigwa kama mwanahabari mwenzake na kwa heshima ya familia yake, hilo alikubaliki kabisa na libadilike mara moja. Mwanakwetu upo?
Ni jukumu letu wananchi wote, wewe na mimi,
Na maoni yetu yawezayo kupunguza umaskini Hivyo yatupasa kuwa makini ni jinsi gani tutaweza kuongeza kipato nchini.
kwa taifa letu. Ni jukumu letu wananchi wote, wewe na mimi,
Na maoni yetu yawezayo kupunguza.
Tuache kumnenepesha shetani wakati kiti anakonda. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Tuma maoni yako, ni vipi uchumi utakuwa.
Ni fursa maalum kwa wote, wake kwa waume, nyanja za maendeleo pamoja tuzisukume.
Sauti yako ni muhimu, mzee, mtoto,
Uwe maskini sana, mlemavu, hata kijana. Na ndio maana serikali leo inawalika nyinyi. Zipo sababu nyingi, tuambie zipi zingine.
Umaskini vita kuu yatupasa tuipigane.
Tuma maoni yako ili sote tungane. Ni nafasi kwako ujenge sura, sera, taifa, kwani umoja ni nguvu na ushindi ni maarifa.
Ni jukumu letu
wananchi wote, wewe na mimi,
na maoni yetu yawezayo kupunguza umaskini Hivyo yatupasa kuwa makini ni jinsi gani tutaweza kuongeza kipato nchini.
kwa taifa letu. Ni jukumu letu wananchi wote, wewe na mimi,
Na maoni yetu yawezayo kupunguza umaskini Hivyo yatupasa kuwa makini ni jinsi gani tutaweza kuongeza kipato nchini.
kwa taifa letu.
Yeah, ndani ya Sound Crafters, Professor J, MwAnA FA, napiga vita umaskini.